Tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 1959 ni siku itakayosalia katika kumbukumbu za historia ya vita vya ukombozi nchini Kenya. Ni hapa mjini Hola kwenye Tana River, katika kambi ya kuwazuilia wafungwa wa Maumau, ambapo wafungwa 11 waliuawa kinyama na maaskari wa ukoloni kwa kukaidi udhalimu wa wakoloni. 11 hao akiwemo Koroma Mburu, Ndung'u Kibaki, Mwema Kinuthia, Kamanu Karanja, Migwi Ndegwa na wengineo sita wanaaminika kuzikwa katika sehemu hii karibu na lango kuu la shule ya sasa Maumau Memorial Girls. Kifo chao kilibadili mfumo wa utawala wa ukoloni hapa nchini baada ya kupigwa marufuku kwa magereza yote ya kuwazuilia wafungwa waliopinga utawala wao, na badala yake mkoloni akaanza kutafuta mbinu zingine za kushawishi kukubaliwa ajenda zake.
Hola Prison at the beginning was situated at Kipini in 1940 and was headed by the colonies. At that time, it was serving as a detention camp and mainly holding those defied the European orders and wishes. As time goes by, the authority transferred the camp from Kipini to Maumau, which was in 1950. Between 1950 and 1955, the struggle for independence took its course and gave the colonies a rough time. And it's there where the authorities decided to select active freedom fighters to suffer the consequences. Among the atrocities done to the Africans was 1, burning, 2, beating to death the detainees. Evidence at Maumau Graveyard. 1960, the authorities shifted the camp from Maumau to Hola, where it is.
Serikali ya ugatuzi Tana River kuanzia mwaka 2021 imekuwa ikifanya hafla ya ukumbusho ya mashujaa hao 11, na sasa waziri wa utamaduni na turathi Abbas Kunyo anaeleza kuwa ipo haja hafla hii kutambulika kitaifa kama heshima ya kuwakumbuka mashujaa hao. Pia anaeleza mipango ambayo kaunti imepanga kuweka Tana River katika ramani ya kumbukumbu ya vita vya ukombozi hapa nchini.
Hapa shule hii inaitwa Maumau ni shule ambayo ni ya kukumbusha, ya kumbukumbu ya kwamba wale wa 11 waliweza kupoteza maisha na kuzikwa hapa. Hii shule, mahali ilipo saa hii iko na historia. Mwaka wa 1940 ilikuwa inaitwa detain camp ya wa prisoners, wale ambao wameshikwa na wakoloni, serikali ya ukoloni kule Kipini. Alafu baadaye ikahamishwa ikaletwa hapa Hola, eneo tumesimama saa hizi ambayo inaitwa Maumau. Halafu kukatokea hiyo mateso kwa wale wabeberu ambao walitetea uhuru wa hii taifa, mwisho wakapoteza maisha yao. Hapo baadaye tena hii kambi likahamishwa likapelekwa kule Laza mjini ambapo saa hii kuna hiyo GK prison. Kwa hivyo kuna uhusiano kati ya hiyo prison na hii shule. Kwa hivyo shule hii ilianzishwa kama kumbukumbu ya hiyo. Halafu ningependa kuchukua fursa hii ya kuweza kusema kwamba kama serikali ya kaunti tumeweza kutambua siku hii katika kalenda ya kaunti yetu ambapo kila mwaka tutakuwa tukisherehekea. Mara ya kwanza tulisherehekea mwaka wa 2021 mwezi wa 3 tarehe kama hii. Mwaka jana hatukuweza sherehekea kwa sababu ya mabadiliko ya kalenda ya shule na yule ugonjwa wa corona ambaye iliathiri masuala ya elimu. So hatungeweza kufanya sherehe hiyo, lakini mwaka huu tena tumerudia kufanya, na tunataka kutangazia wananchi na Wakenya kwa jumla ya kwamba kuna historia kubwa hapa. Na serikali ya kaunti imetayarisha kujenga Pillar of Independence hapa katika eneo hii ili kuweza kuvutia watalii na pia wale wasomi, watafiti wakiweza kuja kuweza kujionea wenyewe hiyo historia, na pia waweze kutembelea kule Hola GK Prison ambapo kuna ushahidi wa kutosha ya kwamba kuna hiyo kitendo ambacho kilifanyika ambapo wengi walipoteza maisha yao. Mbali na wale 11, kuna wale wafungwa wengine pia ambao walipitia matatizo mengi na waka. Kwa hivyo tunataka kusema kwamba hii siku iweze kutambulika kitaifa, sio tu hapa Hola, iwe ni kitaifa, tuweze kuhamasisha wananchi Na iweze kutambulika kama ni siku kubwa ya mapumziko na kumbukumbu ya mateso ambayo wale mbali na hii Hola Massacre site, tuko na sehemu nyingi ya heritage site. Mfano kule Kipini tuko na Shaka Ruins na Ungwana Ruins ambapo kulikuwa wale Portuguese waliweza kuwa na makao pale, na pia wale waumini wale wa Kiislamu walikuwa na misikiti zao pale kwa Ungwana Ruins, na mpaka leo hiyo ushuhuda iko inapatikana. Pia kuna DC's office ya ofisi ya mkoloni ambapo ilikuwa ikitawala Tana River kutoka Kipini, iko hiyo ushuhuda huko. Pia tuko na Fumo Liongo kaburi lake ambayo iko pale inaonekana. Ukitokana pale sehemu za Garseni pia kuna historia, kuna kanisa pale Garsen, kuna historia ambayo iko ni heritage site. Hapa Hola pia tuko na hiyo GK Prison. Pia tunafahamu ya kwamba wimbo wa taifa pia ni uko na shina lake limetoka hapa Tana River. Ukisonga kule mbele kule Kora, tuko na Kora Park ambapo kuna George Adamson kaburi lake liko pale. Yeye alikuwa ni mtetezi, yani alikuwa akitunza wanyama na ameweza kufa hapo na kaburi liko pale, kuna historia kubwa. Kwa hivyo na bado kuna sehemu nyingi ambazo bado hazija nakiliwa historia kuweza kuchukuliwa kisawa sawa, na sasa hii tunajaribu kushirikiana na wale elders wa jamii tofauti tofauti ili zile historia zetu katika Tana River ambazo zimechangia kwa njia moja au nyingine katika kuwepo kwa hii taifa letu tuweze kuitambua na tuweze kuiweka jengo ama alama kuonesha kwamba eneo hiyo ilikuwa na historia fulani katika taifa. Na tunatazamia kwamba tukifanya hivyo tunaweza kuvuta watalii kutoka kote nchini na duniani waweze kuja kujionea historia kama vile inafanyika katika.
Viongozi wengine wa kaunti nao wamewapa changamoto wanafunzi katika shule ya upili ya Maumau kutia fora zaidi katika masomo yao ili kuheshimisha waliolipa kwa uhai wao ili Kenya ijitawale na watoto wake wapate elimu bora.
Someni kwa bidii. We are talking of heroes hapa, si ndio? These heroes, hawa wazee wetu walipigana vita kwa sababu yetu sisi. It's only through them saizi we have freedom of education, si ndio? Otherwise hapa ingekuwa mkuchungulia wakuja na kufi wachoka na kufi hiyo, yaani mko darasani lakini mnachungulia wasija kaingia. But now wamejisacrifice maisha yao because of you, because of me, si ndio? Nataka hapa 2035 tupate women rep kutoka wapi? Maumau.
Leo tumesimama hapa tukifurahikia kwa sababu wengine kumbe walitoa gharama, waliumia sana, ndiposa leo tuna enjoy. Sio kama tunaelewana? Hakuna cha bure hapa duniani, ni lazima ugharamike. You have to sacrifice for you to get something. You have to sacrifice. Sasa mimi kama mheshimiwa kutoka Mikinduni Ward leo ninawa challenge wanafunzi wa hapa Maumau ya kwamba hakuna cha bure, ni lazima ugharamike kama vile walivyogharamika hawa wazee wa zamani ambao wamejitolea mpaka maisha yao yakapotea. Leo nataka kwa challenge wewe ambao unaniangalia, mwanafunzi wa Maumau, you have to sacrifice your time kwa sababu ya masomo. Ni sawa? Hakuna kitu kinapatikana kwa urahisi, hata kama kuna ugumu kiasi gani, ni lazima uangalie masomo, ni lazima uangalie vitabu. Wale wa zamani walipigwa, waliumia. Tumesikia huyu afisa wa prison walitembea hata juu ya makaa, lakini hawakulose focus, walivumilia. Hatimaye leo tunapata uhuru, tuko na freedom. Je, wewe ambao uko hapa utajitolea kiasi gani ili kubadilisha maisha yako na kubadilisha hii kaunti yetu? Hapa Tana River tunapitia ugumu sana, licha ya kwamba ni kaunti ambayo iko na poverty index ya juu, lakini pia tunatakikana tu sacrifice, tujitolee kwa kile kidogo ambacho tunapata. Kama ni mwanafunzi, tia bidii kwa masomo. Kuna wataalamu wengi sana hatuna hapo hospitali, wale wa kusoma hizi CT scan hatuna, hatuna madoctors wa kutosha, hatuna masurgeon, walimu labda huko mbeleni tukifanya mchezo hatakuwa na walimu, hatakuwa na madaktari.
Kwa hivyo tunawaangalieni nyinyi. Sisi kazi yetu kama waheshimiwa ni kutayarisha tu mazingira, yaani we are the enablers. Tutawasaidia ili mazingira yenu yawe mazuri, ili kile ambao mnakitafuta mkipate. Si hapo ni sawa? Kwa hivyo the theme of the day ni kwamba wale wazee walijitolea, ndiposa leo tunafurahikia. Na nyinyi leo ninawaombeni na nawahimiza kama wanafunzi, mujitolee, sacrifice your time, energy, kila kitu ili future yako iwe ni nzuri.
Heroes never die. Dennis Maithia, KYTV, katika shule ya upili ya Mau Mau Memorial mjini Hola, kaunti ya Tana River.